Maisha yamekuwa magumu sana. Acha tu.
Hii bora nilivyokukuta we mzee. Bwana, mimi sitaki mambo mengi. Nimekuja na swala hili maana kila siku ya Mungu nikija hapa sikukuti nyumbani kwako, nakutana na kufuli tu. Leo nimekukuta. Bwana, mimi sitaki mambo mengi. Ninahitaji unipe hela yangu na niondoke.
Ndugu yangu, si kwamba labda mimi sitaki kukupa pesa yako, ila kulingana na maisha jinsi yalivyo hapa unaponiona ndugu yangu, toka jana sijala chochote, ndio maana unanikuta hii natafuna mipande ya muhogo. Naomba nivumilie, napambana, nitakupa pesa yako.
Sikiliza bwana, mimi sitaki kunivuruga akili yangu kabisa. Yaani usitaki kunichanganya kabisa. Mimi nimekuja hapa kwa sala moja tu. Ninahitaji pesa yangu ya kodi niondoke zangu. Hayo mambo mengine utajua wewe na familia yako. Umenielewa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Nilikuwa napita hivi lakini naona kama kuna hali ya ugomvi na ni hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tuwe wanyenyekevu kwenye ardhi yake. Je, kuna habari gani hapo?
E bwana, ndugu yangu Sheikh, mimi nimekuja kudai haki yangu. Ninamdai huyu mzee kodi ya miezi 3.
Je, ulishawahi kuja kumtembelea labda au kumjulia hali yake ana hali gani kipindi chote ambacho ulichokuwa unapita kutafutia kodi yako?
Ninavyokuambia, ninarudia tena. Kila siku lazima nije na leo nimemkuta hapa kakaa. Kwa hiyo mimi ninachohitaji ni pesa yangu niondoke.
Lakini shehe, Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba binadamu tu wanyenyekevu kwenye ardhi yake. Hivyo basi tusikae kugombea mali kama hivi, kwa sababu maisha ya duniani ni mafupi kuliko maisha ya akhera.
Kuelewa shehe wangu?
Leo na wewe una hii nyumba hapa mzuri, imekaa vizuri. Hii nyumba si chochote. Unatolewa kwenye nyumba yako shehe, unaenda kuzikwa kwenye kaburi. Ni nyumba dhaifu ndio inakwenda kwa nyumba yako ya milele. Kwa hiyo ndugu yangu, haya maisha ya duniani ambayo unaona hapa yote sio maisha ya milele. Kama ulikuwa una gari, basi ile gari itaishia kukusindikiza tu mpaka juu kaburini, ndio itakuwa mwisho wake. Maisha duniani ni mafupi kuliko maisha ya akhera, ndugu yangu. Msamehe mwenzako kwa ajili ya Allah. Umenielewa shehe wangu?
Shehe wangu nimekuelewa.
Naam.
Mzee wangu, hiyo miezi 3 mimi nimekusamehe. Kwa maana sijajua kati ya miezi 3 hii kimekukumba nini. Ila utajichanga changa ukipata, wewe ukipata tu.
Kaka, shukrani sana.
Usijali.
Asante sana. Ila shehe, nashukuru sana.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Ila
Nenda zangu.
mimi najua kwamba Mungu